Ulikuwa wapi?
Tafuta pesa, mimi nikulishie watoto.
Toka nje.
Hakuna shida yenye naenda.
Ulikuwa wapi?
Wewe utanisukuma mimi.
Ulikuwa wapi?
Wewe utanisukuma.
Ulikuwa wapi?
Wacha nikwambie hivyo.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Malaya.
Hapa gani?
Acha kunishika.
Enda.
Umalaya yako Umalaya yako.
Nini unafanya hapa eh? Nini?
Umalaya yako.
Tokeni. Nini unakuja kufanya hapa?
Wacha kuniona Wacha.
Wewe bana wewe. Wewe unadai tukiji wewe.
Wewe
Eh?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nini bana wewe?
unanipiga nini? Wewe unanipiga nini?
Tulia, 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 tulia.
Ni nini wewe?
Hi guys, welcome and welcome back to my channel. So leo nimewaletea show ingine. Okay, kuna this audience of mine alini contact, aliniambia sijui amepatiwa link, so wacha nimkaribishe atuambie shida yake, si ndio guys? So in the meantime, stay tuned, enjoy the show, like, share na pia usisahau kucomment, si ndio? Ya subscribe to this channel and don't forget to subscribe to the Loyal Nation TV. Sawa? Hiyo ni channel yetu ingine ya follow up, so stay tuned. Karibia tu. Mambo.
Poa sana.
So uniambia nikuje tufanye test kwa mzee wako.
Eh.
Ni sawa. So unaweza ongelesha audience juu ni kitu lazima tu record.
Eh.
Sijui kama rafiki yako alikwambia lazima irekodiwe.
Eh, aliniambia.
Alikwambia?
Eh.
So guys, alisema alipatiwa namba na rafiki yake mwenye huwa anani watch. So I just consider her to be a fan as well. So wacha tuambie kile anataka tufanye na kile imempush hadi afanye hivyo, si ndio?
Okay, Gucci, mimi nimekutafuta sana, nimekutafuta kwa mtandao, nimekutafuta kila mahali. Kwa sababu mimi bwanangu amenisumbua sana, ananitesa. Mimi naendaga kazi, nafanya kazi ya soko na yeye simpatagi, namwachaga kwa nyumba, akikaa kwa nyumba. Sasa mi naona kama anapiga umaraya. Huyu mwanaume naachaga pesa yangu yenye ninafanyia soko ndio anatumia na wanawake wengine. Sasa mimi nilikuwa nataka uende muangalie, tuone kama tutampata na mwanamke, kwa sababu mimi najua kwa ukweli huyo mwanaume ananifanyia anafanya umaraya na wanawake wengine. Sasa mi penye imefika sasa mpaka awekwe wazi ndio sasa aseme kwa nini anafanya umaraya.
Umekasirika? Mbona umekasirika hivyo?
Sasa mimi nimekasirika kwa sababu mimi penye nimefika ni kuwa ninafanya kazi. Mimi hata nikikuambia shida yenye niko nayo Kasimu, kama mimi sina maisha mzuri, mimi nateseka na ni mimi ninakuliwa kwa hiyo nyumba, ni mimi ninapewa watoto mpaka manguo, nalipiwa school fees, ni mimi kila kitu. Huyo mwanaume anakaa kwa nyumba, hafanyagi kitu yoyote, ni mimi nategemewa kila kitu. Sasa siwezi kuwa mimi nafanya kazi, naamuka saa 9 naenda kwa soko, naenda soko na huyu mwanaume pesa yangu ninamurisha na anachukua pesa yenye imebaki anaenda kufanya nayo umaraya.
Hiyo ni serious. Oh. So uliambiwaje?
Mimi niliambiwa na ninajua kwa ukweli huyu mwanaume mpaka kwa kitanda, huyu mwanaume hataki kuniona. Huyu mwanaume ni kama ako na kitu fulani anafanya yenye mimi sielewi. Mimi nilikuja kama jana nikampata kwa nyumba, nikaona ako na macho nyekundu. Mimi nikajiuliza kwa nini huyu mwanaume ako na macho nyekundu? Nikamuuliza ni nini ulikuwa unafanya? Huyo mwanaume, huyu mwanamke ananisumbua.
Nani huyo?
Halo? Hey.
Eh.
Uga. Sema. Eh. Eh.
Eh.
Sa eh. Okay, sawa. Sasa hata hii simu yenye nimepigiwa saa hii, napigiwa simu niambiwe niende kwa nyumba, ati amepatikana mahali kwa nyumba, ati ni kama ako na huyo mwanamke kwa nyumba. Sasa hata nimefanya vizuri, ni Mungu tu amejibu maombi yangu, kwa sababu nataka kumuona hadharani na nimwaibishe, na ndio kutoka leo awe anaenda kufanya kazi na atoke kwa nyumba yangu. Hivyo ndivyo ninataka.
Hiyo ni serious. Na mmekaa for how long?
Mi tumekaa sana. Huyu mwanaume nimemzalia watoto wawili, mmoja ni mkubwa na mwingine ni mdogo. Sasa huyu mdogo ako shule, sasa huyu mwingine anakuwa college. Sasa mi nateseka, nalipa college, na walisha hao watoto, nafanya kila kitu. Na nikifanya hii kazi yote, huyu mwanaume amekaa chini kwa nyumba, anakaa chini anaweka miguu juu. Mimi nimulishe na pesa arudi achukue apeleke apige nayo umaraya. Mimi siwezi itikia kitu kama hiyo. Nataka niende leo saa hii, hata huyo mama vinye ametuita Gucci, tungeenda saa hii ndio twende tumpate, ndio tumuaibishe saa hii saa hii.
Wewe umepigiwa simu?
Eh, huyo mama amenipigia simu.
Hebu weka loudspeaker tusikie. Ama ni yeye?
Halo? Wako kwa nyumba?
Sawa, twende kwa nyumba, wako kwa nyumba.
Tuende director. Wa?
He, sasa mimi penye nimefika na huu mtu sasa nataka tuende tumuaibishe kabisa, kwa sababu mimi nikijua leo hii huyu mwanaume anafanya umaraya, hakuna kitu kingine nitagoja.
Uza mtu.
Mimi nitamtupa nje na niachane na yeye.
Na mmekaa na yeye for how long?
Siwezi nimekaa na yeye kwa muda sana, nimekaa na yeye kwa miaka karibu 22, na huyu mwanaume anipeagi heshima, huyu mwanaume hataki maneno yangu, huyu mwanaume hata miezi 2 mi hajai ataniguza. Mimi nimefika mwisho, nikaona sasa nikutafute Gucci at least nione kama nitasaidika. Sasa kama ni ukweli huyu mwanaume ako na mtu, kwa sababu si uongo, chenye mimi imeingia kwa kichwa yangu haiwezi toka. Huyo mwanaume ako na mtu,
Na ni mbali sana ama ni within?
si mbali, ni kitu kama ni kuvuka tu barabara. Tukivuka barabara hapo chini, hapo ndipo ninaishi hapo. Nitakuonyesha penye mimi ninaishi.
Wewe ni sawa basi, wacha tuone vile itakuwa, si ndio?
Okay.
Guys, stay tuned, wacha tuone vile itakuwa.
Hizo nimekasirika, siwezi kuwa ninalisha mtu, ninapea mtu chakula, mimi anakaa akiochukua miguu juu na mimi namrudishia mpaka watoto. Haiwezekani kitu kama hiyo.
Wow, hiyo si ni serious.
Ni serious. Sasa hata mtoto wake mimi namsomeshea mtoto. Mtoto ako university na huyu mtoto ni mimi napeaga chakula na ninampea mpaka yeye chakula. Alafu anarudi anachukua pesa ingine anaenda kupiga nayo umaraya. Nani ataitikia kitu kama hiyo? Mimi naamuka kwenda soko saa 9 ya usiku.
Wow.
Mtu ninamrudishia watoto, ninarudi ninamlipa mpaka nyumba yenye tunaishi.
Na wapi?
Ni nyumba yetu iko hapa. Iko hapa. Kuja twende. Kuja twende nikuonyeshe.
Wa?
Hata tutapiga hodi. Acha tuingie. Acha tuingie huko. Itawajeri. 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 Unasikia hawezi itika, huyu ako huku. Huyu kuja nikuonyeshe. Huyu mtu ako huku. Ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Ndio huyu nimekwambia, ndio huyu.
Nini?
Wacha kuja hapa malaya hii.
Nini wewe? Nini unakuja huku?
Kuja hapa malaya hii.
Unakuja kufanya nini hapa?
Mimi wewe utaona.
Unakuja kufanya nini hapa?
Mimi huku ni kwangu.
Nini bana wewe?
Unaniuliza nini?
Ulikuwa wapi?
Hapa ni kwangu. Mimi naenda soko kutafuta pesa.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Mimi nikulishie watoto.
Toka nje.
Hakuna shida yenye naenda.
Ulikuwa wapi?
Wewe utanisukuma mimi.
Ulikuwa wapi?
Wewe utanisukuma.
Ulikuwa wapi?
Wacha nikwambie hivyo.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Malaya.
Hapa nani?
Wacha kunishika. Huyu malaya yako utaona.
Enda. Nini unafanya hapa wewe?
Huyu malaya yako.
Nini?
Huyu malaya yako.
Tokeni.
Ha?
Nini unakuja kufanya hapa?
Wacha kuniambia.
Wewe bana wewe.
Wacha.
Wewe unawahi pesa wewe?
Wewe
Eh?
Ngoja, ngoja, ngoja.
unanipiga nini?
Nini bana wewe?
Wewe unanipiga nini?
Tulia, tulia, tulia,
Toka. Nini wewe?
Unaniuliza nini?
tulia.
Malaya hii.
Eh?
Wewe toka nje.
Wewe. Nini unataka hapa?
Toka nje mbwa hii.
Unataka hapa?
Unafanyia kazi.
Nini?
Huyu mtu mwenye afanyia kazi.
Toka.
Huyu mtu mwenye afanyia kazi.
Tokeni nje. Nini?
Eh? Wacha kujifanya uelewi.
Huyu nani umeleta hapa?
Wacha. Huyu ni mtu wa kuja kujua chenye unafanya.
Huyu ni nani kwako? Wewe ni nini?
Tulia, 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 tulia.
Eh?
Tokeni nje.
Hapana. Hakuna nje yenye
Tulia, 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 tulia.
Nini unataka hapa?
tunaenda. Hakuna nje yenye tunaenda.
Wapi? Hakuna.
Tulia.
Na nini na huyu mwanamke?
Nini?
Mimi nikulishane.
Wewe umekuwa mjinga.
Mimi niendeke soko.
Ngoja.
Unaleta hapa unafanya nini?
Wewe
Nani mjinga?
Unaleta
madam, kwani
Nani
hapa nini
kunaendaje?
mjinga?
hapa? Eh?
Nani unaona mjinga?
Kunaendaje hapa madam?
Hakuna mjinga.
Nini bana wewe?
Hey.
Wewe nini unakujia hapa wewe?
Oh my God.
Wewe kwani unataka huyu bibi? Ni bibi unataka?
Hakuna bibi yenye anataka. Kuja.
Kutoka hapa. Hapa ni kwako. Nini unataka wewe? Kuja hapa.
Mimi si na wewe.
Oh.
Ni kwako.
Si na wewe.
Eh, ulikuwa wapi?
Mimi na deal na wewe.
Ulikuwa wapi?
Kuja Bana huku
Ulikuwa wapi? Wewe unakuja kufanya nini hapa?
Kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole, kuwa mpole.
Ulikuwa kufanya nini hapa?
Kuja hapa.
Eh? Hapa ni kwako.
Ah, si kwangu.
Wewe ulikuwa umetoka wapi?
Hapana.
Wewe ulikuwa umetoka wapi? Wewe ni nini bana wewe?
Wacha kunishika.
Eh? Toka wewe.
Wacha kunishika. Mbwa hii.
Nini wewe unataka hapa?
Kuwa mpole, kuwa mpole.
Wewe nini unakujia hapa?
Relax, tulia, tulia.
Unataka huyu bibi?
Aje sasa?
Kwa nini unafanya umalaya?
Unataka huyu bibi?
Aje.
Nani amekuonyesha hapa? Eh?
Tulia, tulia.
Kaa chini.
Eh?
Kaa chini.
Nini bana wewe?
Kaa chini, hii nyumba ni mimi nalipanga.
Ulikuwa wapi?
Kaa chini.
Ulikuwa wapi?
Hii nyumba ni mimi nalipanga.
Akikuja hapa ulikuwa wapi?
Kaa chini. Huyu ndiye ataonyesha chenye unafanya.
Enda. Ni bibi unataka?
Eh?
Kwa nini?
Unataka yeye nikupatie?
Hapana, si tulie tuongee.
Kaa chini. Kaa chini.
Eh?
Tulia, tulia.
Tunaongea nini?
Kaa chini.
Tulia.
Kaa chini.
Hebu tokeni.
Hakuna nje yenye tunaenda.
Hebu tokeni.
Hii nyumba ni mimi nalipanga.
Nini?
Hakuna mahali penye naenda.
Tokeni. Huku ni kwako.
Siendi mahali. Siendi mahali.
Huku ni
Hii
Cheki, cheki, ona,
kwako.
nyumba ni mimi nalipanga.
fanya hivi.
Eh?
Fanya hivi.
Hii nyumba ni mimi nalipanga.
Nini?
Hakuna mahali penye ninaenda.
Ulikuwa wapi?
Hakuna mahali penye ninaenda.
Eh?
Eh? Ongea ukweli.
Ulikuwa wapi?
Ongea ukweli. Umenioa miaka ngapi?
Tukikaa hapa na miaka 10 ulikuwa umeenda wapi?
Nani?
Mimi siwezi kaa peke yangu.
Oh, lazima niendage nikufanyia kazi ya soko.
Eh.
Mimi nakulisha na ninakulishia mpaka bara yako. Eh?
Wewe ndio uko na shida, ulienda kufanya nini? Ulikuwa wapi?
Mimi nilienda kukutafutia unga. Wewe unalala hapa unachukua ripoti.
Unanitafutia unga, yeye anakula nini?
Eh?
Eh.
Yeye akulage.
Eh.
Hakuna pesa yenye nimefanya.
Anakula nini?
Kwani uko na akili mzuri wewe?
Huku ni kwangu na hakuna kitu utaniambia.
Mimi niko huku ni kwako na ulipangi nyumba. Ni mimi nalipanga nyumba.
Unataka huyu? Unataka huyu?
Eh.
Tulia, mimi hata nitaka aje.
Unataka huyu?
We, huyu ni
Mumekuja na umemtoa wapi?
Huyu ni kijana mdogo sana.
Umemtoa wapi?
Huyu ndiye alikuwa amefanya upatikane leo hii.
Wewe huyu ndiye anakuwa.
Unaongea.
Huyu ndiye anakuwa.
Si ananioa. Huyu hata anaweza oa.
Na mlijuaje nini? Mlijuana nini?
Nilimuona kwa internet. Huyu kijana ni yeye huwa anatoa vitu kama hizi zenye unafanya saa hii. Mimi nakulisha Baba Jerry, hauna aibu. Mimi nakulisha. Eh? Na mimi
Sasa wewe unaniletea hii kijana hapa.
Unachukua remote. Ongea ukweli ya Mungu. Eh? Na upende tu kuambia ukweli. Unaonaga hii TV, si ndio? Hii TV ulinunua.
Hii ni mimi nilinunua.
Ujue bei yake.
Hii ni mimi nilinunua. Ulikuja na nini hapa?
Mimi nilikuja na mwili. Unasikia?
Ulikuja na nini?
Hizi vitu zote ni mimi nimenunua.
Ulinunua, umetoa pesa wapi?
Kaa chini.
Mimi nakuuliza, unasema iko kitu umenunua hapa.
Wewe.
Utaenda.
Hebu Hakuna mahali penye tunaenda.
Tokeni. Hebu tokeni.
Hakuna mahali penye tunaenda.
Ile kitu mnakuja kufanya hapa ni nini? Hebu toka.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hebu endeni na yeye.
Hakuna mahali tunaenda.
Ni kwako. Ni kwako.
Huku ni mimi nalipanga. Hii nyumba ni yeye analipanga. Huyu anataka hata dudu. Akanyanga nje.
Hebu toka.
Yeye hata kanyanga nje.
Hebu toka.
Ongea ukweli. Hapa ndio utatoka.
Hata wewe toka.
Mimi sitaki kwangu.
Wewe nakwambia hapa utatoka.
Ona.
Nakwambia hapa utatoka.
Unichapie kwangu.
Nakwambia hapa utatoka. Wewe nakwambia hapa utatoka.
Wewe. Wewe unichapie kwangu wewe.
Wewe.
Hii nyumba ni mimi nalipanga. Hii nyumba ni mimi nalipanga. Wewe. Wewe.
Hebu tokeni.
Ona, fanya hivi. Tulia tu tuongee.
Tunaongea nini?
Mimi kukuja. Ona, mimi nimekuja tu tuongee. Sijakuja vita.
Niende na watoto wako ama ubaki kwa hii nyumba peke yako na nibebe hizi vitu zote. Mambo ni mbili. Uende ukae na hiyo mara yako.
Hapa hakuna kitu inatoka.
Oh, hakuna kitu inatoka.
Wewe ndio utatoka.
Oh, sawa, niko na receipt ya hizi vitu zote na ndio nakuja nayo. Gucci, hii nyumba ni mimi nimenunua hizi vitu. Wacha nikwambie. Ni mimi nimenunua TV, ni mimi nimenunua hizi vitu zote. Huyu mwanaume akikaa hapa, anatoka anaenda kukula mugoka, anarudi hapa. Unasikia? Huyu kazi yake ni mugoka na kushinda akidanganya wasichana wenye hata sijui anawapeaga nini. Kwa huyu anaka kitu. Anaka kitu huyu. Unasikia? Huyu mwanaume saa zenye ameona nimekuja anakuwa mpole. Hey, Mama Jerry, hata nimekuona nikafurahi. Nasikia hata ninasikia kama kichwa inaniuma. Kumbe huyu mwanaume ananiombaka pesa ya kwenda kukula mkoka. Huyu nimepata pale akikula mkoka mara si moja mbili. Huyu mwanaume ashaenda mpaka kwa kibeti yangu, anaiba pesa yangu, ndio anapeleka hizi maraya.
Wacha kudanganya.
Watu wenye hawana Mimi nafanya kazi ya soko.
pesa unatoa wapi? Hebu toka uende.
Hakuna mahali penye ninaenda.
Hakuna kitu inatoka hapa.
Na mimi
kama hawa ndio umekuja na hao mbebe vitu yangu.
Wacha nikwambie,
hiyo umeanguka yote.
Niko na receipt ya hizi vitu.
Receipt ulitoa wapi?
Ni mimi nilinunua nikapewa receipt.
Ulinunua wakati gani?
Nilinunua ukilala hapa ukikula mgoka. Unasikia?
Wewe.
Ukikula mgoka unakuwa nikitafuta pesa.
Wewe. Wewe.
Unasikia?
Wewe.
Wacha kusema nyenye.
Unijui mzuri. Hebu jaribu kutoa kitu moja Hebu jaribu.
Gucci, unaona? Unaona Saa hii.
Wewe.
Wacha. Saa hii utoke Unaona venye atafanya.
Wewe ndio unazuia huyu. Umekuja kubeba hizi vitu hapa.
Sikumzuia. Sikumzuia.
Mimi,
Unaona
Ile kitu unataka hapa utasema.
Chenye anafanya.
Ni nini unataka?
Unaona saa hii? Anaongea hivyo saa hii uko hapa. Wacha uende. Cause anajua ninampeaka pesa na ananiombaga pesa, anaendaga chini. Anjeri, Anjeri, Mungu ni mwali nilikuwa wewe ni bibi mzuri sana. Ndio nimpee pesa. Huyu mwanaume Anajifanya.
Wewe uko na pesa ngapi?
Wacha hii mfuko yake haina hata kitu.
Uko na pesa ngapi wewe?
Wewe ni nini umefunga taweli ya mtoto? Hiyo taweli umetoa wapi?
Hii ni yangu.
Yako ulitoa wapi?
Hebu toka.
Hakuna kutoka yenye natoka my dear.
Mimi ile vitu yote iko hapa ni yangu.
Sitoki. Ni sitoki. Na ujue Na saa hii nikisema ninatoka.
Nikikuoa ulikuwa na kitu hapa? Ulikuwa na kitu hapa?
Si unakuwa umenishika hapa mkono nisiende. Si unanishika mkono ndio nikulishe.
Nakuuliza hapa ukikuja ulikuja na nini?
Unanishika mkono nisiende nikulishe.
Ulikuja na nini hapa?
Acha kunipea hiyo maneno yako.
Wacha hiyo Hebu endeni.
Nimekushika na hiyo mambo imeisha.
Ona.
Hakuna mahali penye tunaenda.
Hebu endeni.
Hakuna mahali penye tunaenda.
Ona. Cheki, nipatie tu time tuongee, juu mimi siwajui, at least tuelewane tujue kunaendaje. Si ndio?
Sasa tuongee vile ataenda ama
Si maelewano tu juu yeye mimi kuniita, ameniita juu anakushuku. Si kwa ubaya. Unaona?
Hata kama ni wewe, huyu mtu amegenda. Ako na miezi ngapi?
Mbili.
Mbili. Mimi nichomeke na sufuria hapa?
Ni kweli ilikuwa hivyo.
Mimi siwezi chomeka na sufuria hapa.
Hakuna kwenda kwenye nilienda. Unajua chenye nilifanya, aliniambia tupeane break. Mimi nikamwambia tupeane break. Unasikia? Mimi nikatoka. Nikamwambia mimi nimeenda kukaa kwa sister yangu. Hata haikuisha miezi mbili. Shame on you. Miezi mbili haikuisha.
Miezi mbili imeisha.
Hakuwa na rent ya kulipa nyumba. Huyu.
Wewe.
Mimi nilirudi nikalipa hii nyumba.
Nikakaa wiki moja, alafu akaanza tena fujo. Nikaenda, akapata time ya kuleta wanawake wake.
Fujo gani? Fujo gani?
Saa hii venye unamuona hivi na hizi shati zenye mimi naenda kumtafutia kwa mtumba, hizi shati. Hana mbele, hana nyuma.
Hii nikinunua ulikuwa hapa.
Huu venye yako. Nini?
Hii.
Ulinunua na nini?
Hii nikinunua ulikuwa hapa.
Ulinunua na nini? Ulinunua na nini? Aibika sana. Nini unakuwaga?
Enda ununue moja.
Hata fegi ya unakuvutaka sigara, hata shilingi 10 hivi huwezi nunulia
Enda ununue moja.
Ona, tufanye hivi.
fegi.
Kwani mzae mmekaa kwa muda gani?
Tumekaa for 21 years na huyu niko na msichana ako na miaka 20 na huyu mwanaume saa hivi venye unamuona anaweka macho yake hivyo, eh?
Sawa.
Anataka kuhurumiwa. Ukiona kama hana shilingi anakaa hivi kama kitu yenye inataka kulala, ni kama inataka kulala, anasikia njaa, hana pesa, hana mbele, hana nyuma. Ni saa hii tu anarusha mdomo, wacha utoke nje uone vile atakaa. Atakuja hata akae hapa aanze kunipembeleza, Wajeri, Wajeri, eh?
Tukiwa na huyu, nani amekula mwingine?
Nani?
Kukula aje?
Uone huyu hana stress.
Sina stress kwa sababu mimi siji.
Juu nimelinda yeye. Kwani mimi nakauka kwa nini?
Ati kwa sababu nguvu yako yote kuna penye unamwagaga.
Mimi saa zote nguvu ni nani?
Ati nini?
Mtu uko na miaka 20 mkiwa naye na mtoto. Hata kama yeye angekuwa na kichwa mzuri, angeenda.
Nani? Mimi si ati ni kwenda, ninakupea break.
Unaona mtu anatoroka watu sasa ameona watoto yake wamekuwa wazi.
Unajua ni nini nilienda?
Mbona hakuwa anatoroka wakiwa wadogo?
Ni Gucci, mimi nilienda kwa sababu huyu mwanaume nilikuwa nimechoka kumlisha. Huyu mwanaume nimechoka kwa kuniibia pesa kwa kibeti yangu huyu. Anataimiki tu nimetoka soko. Anaenda kwa magunia za soko, anaenda kutafuta kibeti. Siku nyingine hata nilimuuliza, nini unatafuta kwa chondo? Wewe ni mwanamke. Anatafuta pesa yangu. Mimi kurudi, hata nimerudi tu kwa sababu ya huyu msichana, mtoto wangu. Kwa sababu nilifanya hesabu. Huyu mwanamke, huyu mwanaume hana kazi. Huyu mwanamke, huyu msichana hana mbele, hana nyuma. Huyu mwanaume atakuja kunishikia mpaka msichana wangu. Hiyo ndio ilifanya. Mtoto ndio anafanyaga mwanamke arudi kwa nyumba. Lakini si swala kama hii. Mimi ningeulizwa hii swala hii. Huyu hata ninaweza kumweka hata ndani. Wacha hivyo vile anarusha mdomo huyu. Huyu ataenda kupoesha uji huyu. Huyu ni siku tu huyu ataenda kupoesha uji.
Wewe. Wewe.
Mimi sitaki ujinga yake mimi.
Wewe, sijui ni shida nini iko na wewe.
Hakuna shida niko nayo.
Hiyo shida uko naye, usiniletee mashida.
Ebu ukweli ya Mungu, Gucci, siongee uongo.
Mimi ndio nimekufuata ama ndio unanifuata?
Waambie akupatie shilingi 50. 50 shillings, waambie akupe. Saa hii ni mwanaume, simama upe 50 shillings.
Kwani alikuwa anakuja kuomba?
Nakwambia upeane.
Alikuwa anakuja kuomba huyu.
Wekelea hapa kwa meza, wacha aibu. Wewe ni mwanaume, wekelea 50.
Si wewe ndio ulikuwa umemleta, si umpatie?
Unaga kitu, unaga kitu, unaga kitu.
Enda upewe.
Unaga kitu, unaga kitu.
Ndiye anakuwaga na pesa, enda umpe.
Tufanye hivi, tufanye hivi.
Enda upewe.
Ona. Najua hakuna haja pia mbishane na tujakuja hapa kwa ubasi, ni ukweli. So nilikuwa nauliza, tumekupata na mtu. Uko sure, uko aware huyo mtu ni nani? Unamjua?
Huyo msichana mimi nilimuonaga siku nyingine. Ni msichana wa mama mwingine anaitwa Mama Njoki. Huyo msichana anaitwa Njoki. Huyo msichana alitoka mpaka kwa bwana yake. Kazi yake ni kurandaranda na kuchukua mabwana za wenyewe wenye hawana njia kama hawa. Hopeless kama hawa. Lakini si ati hata kuna mwanaume wa maana anaweza pata mwenye ako na akili. Takataka tu za wanaume kama hizi ndizo anaenda akiokotaka huko.
Sasa ndio umeona mimi ni takataka.
Ni takataka. Kwani utafanya?
Mimi ni takataka.
Utafanya wewe ni takataka.
Mimi ni takataka.
Mwanaume mwenye hana pesa anakaa kama nini? Soli ya kiatu.
Sasa hiyo ndio kuongea.
Acha kunisumbua wewe.
Hiyo ndio kuongea.
Wacha kunisumbua.
Ona, tulia, tulia kidogo.
Hiyo ndio kuongea.
Tulia tuongee.
Hiyo sasa ndio tunaongea.
Ndio naongea. Ndio ninaongea. Kama uko na jela yako unipeleke.
Sasa na huyo Njoki, wewe kulingana na umesikia amekaa kwa muda gani?
Huyu Njoki ni kiruka njia. Hata huyu ni mtu mwenye saa hii sasa ananiibia tu pesa, sasa anampea hizo tu 200 because anakuwa na hizo tu 200, anataka hizo tu 250 za kununulia huyu mtoto wake mwenye alitoka kwa bwanake na uji.
Ukitoka hapa uliacha pesa ngapi?
Unasikia? Nani?
Wewe ukitoka hapa.
Nilitoka, niliacha 150 hapa. Wacha niangalie kama iko hapa. Unaona kuna nimekwambia Gucci, huyu amechukua pesa yangu.
Miezi ngapi?
Niliacha 150.
Uko na miezi ngapi ukiwacha hiyo 150?
Iko wapi? Iko wapi hapa 150? Umechukua ukaenda kupea malaya zako.
Hiyo 150 uliwacha nini?
Acha peleka huko.
Uliwacha siku gani?
Niliacha leo hii nikienda kwa soko. Ndio hiyo ushaichukua. Hata una aibu, hata una aibu.
Mtu uko na miezi 3 umekuja leo.
Huna aibu.
Miezi 3 umekuja leo.
Nimekuja leo.
Na uliwacha 150.
Na nilikuwa ninajua unakaa kwa mwanamke mwingine. Si ati ulikuwa unajirisha.
Na ni nini unanifuata?
Si ndio? Mimi sikufuati.
Si basi uende uoleke.
Mimi sikufuati. Mimi sina haja ya kuoleka.
Enda uoleke.
Mimi si kama wewe.
Shida yako ni nini?
Nimerudi, usishike mtoto wangu. Ako huku. Si ulikatalia mtoto?
Hebu choka na mtoto.
Si ulikatalia huyo mtoto? Ukasema siendi mahali na mtoto wako.
Hebu toka na yeye.
Huyo mtoto atakaa huku. Mimi penye napewa kulala, siwezi pewa mahali pa kulala na nipate mahali penye mtoto wangu atalala. Hii nyumba nikilipa, nililipa kwa sababu ya mtoto. Si kama nyang'au kama wewe.
Hii nyumba ni wewe unalipa eh?
Ni mimi nalipanga.
Hii ni yako.
Ni yangu.
Unataka nitoe risiti?
Utafanya hivi, we chukua vitu yako enda.
Ni mimi nalipaka.
Ile kitu unaweza beba beba.
Hakuna mahali, hakuna kitu yenye nabeba.
Lakini kuniambia ati hapo uko na nyumba unalipanga, juu uko na miezi 3, unalipanga na ukai.
Wacha hii. Mimi nalipanga kwa sababu ya mtoto wangu.
Unalipanga na ukai.
Nalipa kwa sababu ya mtoto wangu. Na unashinda ukiniuliza maswali za ujinga.
Kutoka hiyo siku zote mpaka sasa ndio nitashika mtoto. Wacha na hiyo uko nayo wewe.
Hakuna mahali niko nayo wewe.
Wewe utaenda wewe.
Hakuna mahali niko nayo wewe.
Sasa sina hiyo uko nayo. Unasikia wewe?
Hakuna mahali mimi utanipeleka wewe.
Unasikia wewe? Unasikia wewe?
Toka hapa.
Unasikia wewe?
Toka hapa. Hakuna mahali mimi utanipeleka.
Unasikia huku ni kwako?
Wacha kujifanya wewe.
Eh? Hii ni kwako.
Toka.
Unaniuliza kuzima.
Kwenda huko.
Eh?
Takataka hii. Mtu mkonde kama kitu kingine.
Wewe.
Hata una nyama, hata mfumo, hata ngumi yako hainiumizi, hata sisikii uchungu.
Hiyo
Una nguvu, una nguvu.
unaleta huyu, unaleta hapa anipiga huyu. Huyu nitamtandika na yeye.
Una nguvu, una nguvu, una nguvu.
Huyu.
Una nguvu, una nguvu.
Ah, si ona sijakuja kukupiga.
Una nguvu. Hata sisikii uchungu.
Wewe.
Sasa ona.
Nimekuona.
Kwani tena imekuwa vita?
Eh?
Nimekuona.
Kwani ni vita tena? Ona, fanya hivi.
Hebu chomoka.
Hakuna kuchomoka yenye nachomoka. Siendi mahali. Siendi mahali. Ni saa hii tu unajifanya. Wewe maskini kama wewe. Mtu mwenye hanaga kitu. Unataka nishinde nikikupembeleza nini? Ushaona nikiwa na haja na yeye? Sinaga haja na wewe.
Unanifuata nini?
Sikufuati, mimi nafuata mtoto wangu. Hiyo weka kwa akili yako na usikae sahau.
Wapi mtoto yako hapa?
Hai, mtoto wangu si yuko hapa. Mtoto wangu mwenye ako study 6 na huyu mwingine mwenye ako college.
Kama hakufuati unawafuata nini?
Na wafuata kwa mimi niliwazaa, si wao walinizaa.
Mtoto gani umesikia akikwambia ako na shida?
Wengi sana. Ni mimi nawapeaga pesa mpaka fare ni mimi nalipaga.
Miezi ngapi?
Ushawapea fare?
Wanakulaga wewe?
Nani?
Wanakula wewe?
Wao watoto. Si ati wanakula mimi. Ni mimi nawalishaga.
Wewe?
Ha?
Tajua hujui.
Sasa hiyo kifungu umeiona kweli, nilikuwa na kifungu. Lakini hata hivyo tufanye hivi. Tu solve tu hivi. Tukisha solve kila mtu tu aende kama ameridhika. No.
Kama anataka kitu tuelewane, kama anataka tuelewane na yeye, aende atafute wase wangapi?
Hii boma, hii boma.
Si wewe. Wewe tunaongea kuhusu nini?
Aya, tafute.
Atafute wase wangapi?
Na huyu kijana nikuje na yeye.
Wakuje na yeye.
Na nikuje na huyu kijana pia.
Afanye nini?
Huyu atakuwa witness ya chenye tutaongea.
Mimi hakuna kitu tunaweza ongea na huyu kijana.
Yeye hamutaongea na yeye.
Kuhusu nini?
Unasikia? Hamutaongea na yeye chenye itafanya. Wewe sema ukweli yako.
Ile maneno uko naye, sema huyu kijana ndio bwana yako sasa.
Hey.
Na ndio unakuja na yeye hapa nione ulioleka.
Sasa aje.
Unajua chenye utafanya? Unajua chenye utafanya? Hawa wazee wawili unasema watakuja. Unasikia? Na huyu kijana atakuwa witness ya chenye tutaongea. Kama unataka uende uokote takataka za watu wenyu ulete hapa, pole sana. Huyu kijana lazima atakuwa hapa. Na kila kitu itarekodiwa, ndio tukienda kwa koti, kwa wewe penye tunaachania na wewe ni koti.
Nimwache naye hapa.
Si ati uniache na yeye. Hakuna kuniacha yeye na yeye, unaniacha na yeye. Sema saa hii ni nini nimekufanya? Hivyo ndivyo nataka useme. Ni nini nimekufanya?
Waja uende nifikirie maneno yako.
Eh? Na uongee ukweli.
Ukienda ulikuwa umetoroka kwa nini?
Niende niache mtoto wangu kwa sababu yako.
Ni uende nifikirie maneno yako mzuri.
Ona, unajua mimi hata sioni haja ya kufanya story kuwa mrefu sana. Huo Njoki umesema unajua pale anakaa.
Najua penye anakaa. Sijui penye anakaa. Mimi simjui, najua kwao, lakini yeye haishiki kwao. Amekondoa nyumba yake, sijui amekomboa nyumba yake wapi. Sasa huyo Njoki ndiye sasa nitafanya kazi ya kumtafuta. Next time ukikuja, huyo alete hao wazee wake wenye anasema wawili. Na mimi nikulete urecord kila kitu ndio tujue ukweli iko wapi. Huyo Njoki nitakuwa nimejua kwake. Wewe nipe muda, nitakuwa nimejua kwa kina Njoki. Lakini ukweli si umeshika huyu mwanaume na mwanamke kwa kitanda.
Tumempata.
Hii kwa kitanda yangu.
Kaka, ni ukweli huo ni Njoki?
Baba Jerry.
Huyo anaongea kitu hajui.
Baba Jerry, penye tumetoana na wewe hata una aibu.
Wanajua kitu haongei.
Si ungekuwa tu aibu.
Hiyo miezi 3 swali, wewe ulikuwa wapi?
Hata hebu nyamaza Baba Jerry, uongee tu kama mwanaume mzuri venye tu tulikutana na wewe.
Wewe ulikuwa wapi?
Hebu nikuulize Baba Jerry, nimekukosea nini? Mimi miaka yenye tumeishi miaka hiyo yote, ni nini umekosa kwa hii nyumba yangu? Mimi nimefika mahali mpaka nakulisha.
Nilikosa wewe.
Unasikia? Eh?
Nikatafuta neighbor.
Ulikuwa unaenda mpaka kama hata kama sijaenda. Unasikia?
Si ulienda? Miezi 3.
Lakini hata kama sikuenda, ulikuwa ni nini ilikuwa imenipeleka? Nilikuwa nimeenda kwa sababu ya hiyo tabia zako. Unasikia? Sasa wacha nikuambie baba nani, enda utafute hao wanaume wenye unaongea hapa. Si saa hii huu kijana ametoka na ukweli ya ati ulikuwa na mwanaume mwanamke kwa kitanda. Sasa chenye itafanya huu Gucci ataweka atachukua hao wanaume venye watasema na venye sisi wawili tutasema. Kama uko na haja ya doa, unajua kama uko na haja ya doa tutaishi. Kama una haja ya doa, mimi hapo hao wazee ndio watatuachanisha na Gucci, hapo ndipo tutamaliziana na yeye. Sasa hapo ndipo ninataka.
Hiyo ni kitu hatuwezi ongea na wewe saa hii.
Si ndio ninasema?
Kitu ya kwanza nifikirie Na ufikirie mzuri vile wewe unataka kusema.
Mimi hakuna chenye nataka kusema.
Na usiye tunaenda kunitafutia vijana ati mkuje mnipige hapa kwa boma yangu.
We. Hapana, hakuna vijana wenye natafuta.
Hiyo ni kitu siwezi kubali.
Haujakuja
Hakuna.
Hiyo tuelewane.
kupigwa. Haujakuja kupigwa.
Hakuna.
Eh?
Hakuna mtu mwenye amekuja kukupiga.
Na ukikuja na wao mbona huko umeniambia?
Siwezi kukuambia.
Eh.
Nikwambie ndivyo utoe maraya zako, shame on you. Ndio utoe maraya zako nje. Nye, hata una aibu. Wewe. Au unanionaga kama sinaga akili wewe. Mimi kazi yenye nafanyaga mpaka ya kukulisha, si kazi kidogo. Wewe ukichukua remote ukiona TV. Wacha nikwambie ukweli ya Mungu. Kama ukweli huyo Njoki, tutakuja hapa wanaume watu wachanishe. Mimi na wewe itakuwa historia. Na nitabeba watoto wangu. Unasikia?
Tafuta mtu utakuwa akikusimamia.
Hey, hata ndio nimemuona, acha nimlete.
Umemuona?
Eh, tulieni tu, tulieni.
Mlete hapa. Ya, akuje, akuje, akuje.
Nini?
Wacha huyo Njoki akuje.
Nini?
Wacha huyo Njoki akuje. Na wacha nikuambie hivi, huyo Njoki akikuja hapa, nataka tu aseme. Unajua wewe uko na haja na yeye kwa sababu ni mtu mwenye unalala na yeye alafu unamwachanisha. Nataka aseme kama ako na haja na yeye. Kama ako na haja na wewe, nitakuachia.
Nani amekuambia?
Nitakuachia.
Nakuwa na haja na yeye kwa nini?
Unasikia? Nitakuachia. Hata una aibu. Mtoto wa rika ya mtoto yako, huna aibu. Baba Jerry, huna aibu. Hata saa hii wazee wakikuja hapa watasema nini? Wacha kuanza kujishika kichwa. Najua umeanza kuaibika. Najua saa hii umeanza kuaibika. Sijui unaibika nini.
Hiyo kuna kuhabibika.
Usiaibike.
Wewe ndio umeleta hii madharau yote hii.
Usiaibike. Hapana, mimi sijaleta madharau. Saa hii umeanza kujirudia. Ninaona unaanza kujirudia.
Hii ni kitu.
Unajirudia nini? Na huyu mtoto ni rika ya mtoto wako. Njoki hata kama wameachana na Njeri ni miaka kama 3.
Hata ndio huyu nimempata.
Umempata? Kuja hapa. Ingia, ingia hapa baraya hii.
Ah, ngoja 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 ngoja.
Ingia.
Huku nimekuwa hapa kwa
Ngoja ngoja.
Wewe
miezi 2.
Miezi 2. Ukifanya nini hiyo miezi 2?
Si Patrick tangu
Tukae huko, tukae huko.
Alikuambia ulipata hakuna mtu, si ndio?
nilikuta hakuna mtu hapa, nilikuta hakuna mtu, na ikiwa ulikuwa mzuri ungetusa boma yako mzuri, na Patrick nilipata hana mtu.
Haya. Hapana. Haya, uko na haja na yeye. Huyu ako na mtoto rika yako. Uko na haja na yeye. Atakupea nini huyu? Atakupea nini? Anakupeaga nini?
ukizidi unakuwako.
Mimi Patrick na upendo junge Patrick
Hapana, hapana. Wacha kuingilia, tunaongea na huyu. Huyu mwanamke ndio tunaongea na yeye, tumalizane saa hii. Uko na miaka ngapi?
niko na 35.
Uko na 35. Mtoto wangu ndio huyu ako na miaka yenye inakuelekea, si ndio? Wacha nikuambie. Sasa huyu ako na miaka 55. Amekuacha na miaka 20. Hebu nikuulize kweli ya Mungu, msichana mwenye ako na akili, kwa nini ukukaa kwako? Na huyu hata huyo bwanako mwenye alikuwa amekuoa, nilikuwa nasikia ni kijana kuliko hata wewe. Kwa nini utoka kwa bwanako ukuje uharibiki nyumba za wenyewe?
Si kuharibu. Unajua nilikuta Patrick kama hana mtu.
Ulimkuta ukamkuta wapi? Hii nyumba hujai niona.
Na
Wewe umezaliwa pale nikionaga na hii macho yangu. Ukaoreka nikionaga kwa hii macho yangu. Sasa hii nyumba hujui inakuwa na mwenyewe.
lakini hiyo wakati wote wa hiyo miezi 2 hakukuwa na mtu. Patrick akakuja.
Haya, swali ni huyu anakupeaga nini? Huyu anakupeaga nini? Ongea kweli ya Mungu. Huyu anakupeaga nini pesa?
Ni upendo tu.
Upendo tu. Hata shilingi hanaga. Na sasa hebu nikuulize, mtakuwa mnakula nini? Mawe.
Kwani anakuwa na nini?
Muda wacha. Huyu mwanamke nimesikia mpaka kwa soko penye ako na story. Huyu msichana anaenda kwa soko, anasimama hivi, anaanza kuchukua vitunguu, mtu akiingia kwa duka anachukua machungwa, anaibaga kwa masoko. Hii kashororo yote ako na record ya vyenye anaibaga vitu kwa soko. Huyu hakuna kitu yenye ananunuaga huyu. Na unadhania ni wewe tu mwanaume? Wewe ukimalizana na yeye atatoka aende atafute mwingine wa unga. Unasikia? Sasa wacha kuambiwa na mtu, wacha aache kukudanganya. Hebu mwambie akwambie ukweli ya Mungu. Mwambie akwambie anatoa wapi pesa. Cause mimi najua kwenye anatoa pesa.
Muda.
Mwambie kwenye unatoa pesa. Ndio huyo muulize.
Pesa mimi nakuwa naye. Si mimi nafanya kazi.
Hapa kazi gani unafanyaga? Kazi gani unafanya?
Mimi nafanya kazi.
Ya kuona TV, ya kuona TV, ya kuona TV. Na kupata hapo umeweka miguu juu. Mtoto alikuitisha leo pesa ya kalamu, ulimpe shilingi 10.
Pesa wewe ulikuwa wapi?
Ulimpe pesa ya kalamu shilingi 10.
Ulikuwa wapi wewe?
Ona, nikuulize.
Shame on you.
Mtoto alikupigia simu akakwambia hivyo ama ilikuwaje juu?
Mtoto alinipigia simu akaniambia babake amemuomba pesa ya kalamu. Mwalimu amemwambia asiende shule bila kalamu na bila tishu. Hizo vitu mbili angefukuziwa. Mimi nikamwambia suitisha baba yako. Akasema baba anaga pesa, hata ile pesa yenye unatutumiaga ya sapa anasemaga munibakishie kidogo. Hiyo pesa tunambakishiaga kitu kama 30 bob. Hiyo pesa ndio anachukuaga anaenda kukula nayo mgoka akinunua masigara huko. Sasa huyu mtoto si mtoto mwenye anadanganya. Mtoto wa study 4 ni mtoto mdogo sana. Anajua chenye anasema. Mimi nikamuuliza, na sasa huna pesa? Akaniambia mimi sina kitu kwa sababu hiyo pesa yenye tunabakishaga 30 bob ama 20 bob, hiyo ndio Pesa yenye anachukuaga anaenda kukula nayo muguka na anakula nayo na anavuta nayo sigara. Sasa huyu mama nitumie pesa, mimi nitaenda kuchapwa na mwalimu. Mimi nilifanya hata kukopa neighbor, nikamwambia kwa sababu mimi sijaenda soko, fanya hivi, chukuleta hii nisaidie na pesa ninunulie mtoto wangu kalamu. Nikatuma pesa, akaenda akanunua kalamu.
Sasa uko sure uko na hiyo idea? Ulikuwa unajua ako na mtu?
Sikuwa nikijua ako na mtu juu hapa nimekaa for 2 months.
Mhm.
Kwa hivyo nilipata Patrick akiwa peke yake, na ile kitu tulikuwa tunapatanga hiyo ndio tunatumianga.
Mhm.
Mnapataga wapi? Ongea ukweli. Unafanya kazi wewe?
Mimi naendanga ninapatanga kibarua za hapa na hapa.
Ni maraya zako tena zinakupigia simu. Maraya zako zingine.
Wewe.
Wewe pia unadanganywa.
Wewe.
Huyu sasa ni chokora zingine zinampigia simu.
Wewe.
Hakuna ati mtu wa maana anampigia simu, hakuna shida yangu.
Shida yako ni nini?
Umekaa miezi 2 na
Eh?
Tumekaa miezi 2 na kitu nusu, lakini
Mhm.
Komanda.
sijawahi pata shida yoyote.
Kwela.
Na ikiwa mimi sikupata mtu hapa, nilikuja nikakuta tu Patrick peke yake.
Rũrĩ nĩ ndahorire.
Na wakati mimi aliniambia hana mtu, ndio niliingia hapa na tukaanzia maisha na yeye.
Unamwamini?
Mimi simuamini kwa sababu huyu Njoki ananijua vizuri sana. Si ati leo amenijua ama jana.
Mhm.
Wewe unanijua vizuri sana. Si unajua mpaka Njeri wangu? Si unajua ni mtoto mwenye anamaliza kusoma. Ako fourth year. Huyu mtoto, si ukisoma huyu mtoto alikuwa bado anasoma. Si unajua hii nyumba ni yangu? Kwa nini ukuje uingie kwa nyumba yangu? Kwa nini unaharibu boma za wenyewe? Ongea tu ukweli. Kwa nini unaharibu? Utoke kwako ukuje uharibu nyumba yangu. Kwa nini unakuja kuharibu? Huyu ni baba ya watoto na hata ichange na chenye anafanya anakutumia. Hakuna mahali penye mtaenda na yeye, wacha nikwambie. Mwisho mwisho huyu bwana atabaki na watoto wake.
Wacha hiyo maneno uko nayo wewe.
Hakuna kitu yenye atakuwa na shughuli na wewe.
Nasikia, wachana na huyu.
Eh?
Nasikia, wachana na huyu, ni mdomo tu.
Hakuna chenye ati nini? Mwambie akupe pesa. Amekulipa. Amekupea pesa.
Shida yako ni nini?
Mimi sitaki kuongea na wewe kwa sababu natafuta kitu chenye naongea na wewe sioni. Mtu mwanaume mwenye hana pesa ni kama nini? Soli ya kiatu.
We wachana na boma yangu, we jipange, nifikirie maneno yako.
Puh!
Nimekupea miezi ngapi?
Unapea nani miezi 2?
Miezi 2.
Ukurage nini mawe?
Nifikirie maneno yako.
Ukurage nini mawe?
Na nashindwa ni nini tunaulizana na wewe.
Watoto ulikataa nichukue watoto kwa sababu ndio ukurage chakula yenye.
Watoto utawapeleka wapi?
Si mimi nikituma pesa, si hiyo ndio pesa yenye mnakuraga na hao watoto?
Utawapee nini? Utawapee nini?
Eh?
Utawapatia nini?
Wacha kujiweka kwa wanaume wenzako, wanaume wenye wako na pesa.
Watoto wanakula hapa, watoto wana shida.
Hebu angalia hao wanaume na ujiangalie. Bure kabisa, una mbele una nyuma.
Hii shida yako wewe. Wacha kuleta hiyo mashida. Kama hao ndio unaniletea tu walikucommand.
Sasa Njoki, hebu nikuulize, huyu mwanaume anakupeaga nini?
Chana na huyu.
Huyu mwanaume mimi nikikuja ile kitu tunapatanga hiyo ndio tunatumia, na ninakulanga na ninakunywanga.
Unapataga wapi?
Kwa hiyo miezi 2 mimi sijawekwa vibaya, nimekuwa na mimi sikukuta mtu. Ingekuwa ulikuwa mzuri ungetusa bwanako na ukae kwa boma yako.
Sasa hebu nikuulize, eh? Kwa ukweli, kitu yenye mnapataga, si ndio? Si Njeri ndiye anakujaga na chakula? Ongea ukweli. Njeri si ndiye anakujaga na chakula?
Hakuna kitu kama hiyo.
Njeri anakujaga na chakula ndio mnapikaga, si ndio?
Hakuna kitu kama hiyo.
Wewe unataka chakula saa ngapi? Kwa sababu mimi natumaga pesa ya chakula kwa hii nyumba kila siku.
Hata mimi natokanga ninaenda kibarua na tunapata chakula tunapika na Patrick.
Kibarua gani unaendaga? Kibarua gani ya kugoja wanaume wenyewe pale nje? Ni kibarua gani unaendaga? Ongea ukweli. Wewe ushaosha hata mtu nguo.
Huyu anafanya kazi yake kama vile nafanya.
Kazi gani? Kazi gani anafanya?
We unapatia mtoto pesa, pesa anapelekaga wapi?
Kazi gani anafanyaga?
Na anakutaka kama kumepikwa.
Mimi ninataka anionyeshe siku moja kazi yenye anafanyaga. Same to you. Unionyeshe kazi yenye anafanyaga.
Kuja asubuhi kuonyesha kazi.
Uni wapi? Wapi?
Unataka kufanya kazi?
Kazi gani unafanyaga?
Wewe ni kazi unatafuta?
Mimi sitaki kazi. Si mimi niko na kazi.
Unataka nini?
Mimi nataka kujua kazi yenye mnafanyaga mkiwa na huyu.
Kuja asubuhi kwa kazi ujue vile inafanyangwa.
Wapi? Kazi gani? Huyu hainaga jina. Hainaga jina ya kazi.
Kazi iko. Kazi ni mingi. Kuja asubuhi.
Bure, bure. Labda ya kupiga watu kiatu.
We kuja asubuhi. Bora usibe.
Njeri, sasa kati yako na mzae nani alitafuta mwingine?
Yes. Saidi alinitafuta nikampata na mimi nikampenda.
Mhm. Mhm.
Yeah, na sikupata mtu hapa kwa nyumba, ndio tulisikana na tukaanzia maisha.
Mhm. Kaka, kwa hivyo huyu ndio wako.
Yeah.
Na huyu ndio wangu, huyu alijiusuru.
Mhm. Mhm.
Lakini kama anatarudi akuje amujoin.
Mhm.
Juu sitafukuza.
Unaonaje?
Mimi siwezi join mtu.
Mhm.
Kujoin hiyo ndio siwezi join. Sasa chenye nitafanya story ni kitu moja tu, aseme kama niende na watoto.
Mhm.
Mimi akiniruhusu niende na watoto na nichukue chochote chenye ni changu hapa, niwaache walalage chini, hiyo ndio nitafanya.
Watoto huwezi, ulikuja na nini hapa?
Niende na watoto. Umesikia ujanja? Sasa Gucci, hapo ndipo huyu mwanaume anakuwa na ujanja. Watoto wakae hapa, ni watoto wangu ndivyo wasilale njaa.
Kozi lazima nilishe watoto wangu. Watoto wangu hawezi kunililia, wanasikia njaa.
Ulikuja peke yako.
Akulie hapo huyu. Usimuone amejiweka kama oh.
Hapa, ulikuja peke yako. Uende vile uliku.
Oh. Hiyo utangoja sana. Sasa kama huwezi lisha watoto, eh?
Watoto nitalisha.
Ulisha na nini?
Kwani wanakulaga nini?
Ni mimi nanunua chakula. Na sitarudia tena, ni mimi nanunua chakula.
Miezi ngapi? Sasa usiwapatie na usikuje hapa tena.
Watoto wangu nisiwape chakula.
Hapa usiwapatie chakula na usikuje tena.
Na unashinda ukikula muguka hapa. Ha?
Hapo tuelewane.
Eh.
Hapo tuelewane.
Eh. Sasa chenye iko, mi ya watoto naenda na wao.
Watoto, ulikuja na watoto?
Kama si hivyo tunaonana pale kwa koti.
Ulikuja na watoto?
Sitaki kujua.
Kama hukukuja na watoto, tunaulizana nini?
Sitaki kujua. Na wewe ulienda maternity. Unajua maternity kuna kakaje?
Mimi kazi yangu ni kuzaa na kuenda kazi.
Oh, sawa. Na kwa nini uendage hiyo kazi?
Sasa tayari tata nataka kuzaa tena juu sasa wewe unajiusuru. Na watoto wako hapa na ninaongezea.
Wewe endelea kuza. Wakule nini? Wacha nikwambie Njoki, ukizalia huyu ni wewe unalisha.
Alafu unauliza na unaongezea na huyu ama Njoki mko na mpango wote?
Yeye nimempea miezi ngapi?
Tumepanga na yeye.
Mhm.
2 afikirie.
Mhm.
Lakini already mimi naendelea na kuzaa. Mimi nataka watoto kama hajafika 20, mimi siwachi kuzaa.
Wangu utaongeza kwa wao wako na Njoki. Wangu naenda na wao. Hiyo weka kwa akili yako na isikai toka.
Wako we wako naongezea wengine.
Hapana, wangu hawatachanganywa na watoto wengine. Mi wangu ni wangu. Hao wenye mtazaa na Njoki hao ni wako na Njoki.
Enda tafuta wako, enda tafuta wako. Hawa ni wangu.
Okay.
Si wewe utaenda kuzaa?
Wewe sasa chenye nimeona Gushi, sina kitu kingine. Huyu mwanaume mi yangu imefika mwisho na siongee kitu kingine.
Mhm. Mhm.
Cause nimeona hii ni maneno ya kushinda tukirudia rudia hivi, na huyu mwanaume anataka mimi nimsaidie kupika pika hapa vitu zenye hazina akili.
Mhm.
Sasa chenye mimi nitafanya, mimi nitaenda kuchukua P3, nitaenda kuchukua P3 kwa sababu kwanza hapa inaniuma sana. Ashanigonga hapa. Amenigonga vibaya sana, naumia hapa. Nataka kuchukua P3 na ninataka kumchukulia barua asikae nikaribia na asikae karibia watoto wake.
Mm.
Sasa huyu tutakutana kwa koti. Sasa kwa sababu amekataa tusikizane, hata hao wazee wenye anasema sitaki kuwaona.
Maybe sasa enda tafuta wazee. Kama haurudi, kama hakuna kurudi, mimi watoto tugawane.
Sitaki wazee, sitaki. Naenda kwa koti. Hakuna. Mimi sina kitu kingine ya kufanya.
Kuna
Gushi amuka. Hakuna chenye mnaongea na hawa. Hawa wawili wameamua.
Hiyo
Hawa wawili wameamua.
naonaje? Kuna pali tunaweza pata wazee unataka.
hao wazee mpaka nipatiwe miezi ngapi?
Miezi 2 upatiwe, uende utafute kwenu.
Na utafuta wako.
Mimi sitafuti wazee.
Hakuna mahali nimeweka wazee saa hii.
Huyu ndiye mtu wangu na ndiye atakuja akae hapa achukue picha.
Mimi kesi hatufanyi na huyu.
Si ati nini? Atakuja aseme chenye unaleta hao
Hatufanyi na huyu.
Kwa nini hatufanyi kesi?
wazee waseme. Tutafanya kesi, tutafanya.
Kesi hatuwezi fanya na yeye. Hapana.
Tutafanya. Nini utashinda ukinizungusha hivi na chenye unataka niache watoto hapa ndio nikulishage. Shame on you. Hakuna chakula yenye nitakulisha tena. Hiyo sahau, forget. Sitakulisha tena.
Mimi hakuna kitu unanilisha.
Na sitailisha mwanaume tena.
Mimi hakuna kitu unanilisha.
Unasikia? Wewe unadhania unalishwa?
Tunaelewana?
Unadhania wewe ni mzuri sana? Mimi nilioleka hapa nikiwa msichana mdogo wa miaka 20.
Mimi hakuna kitu unanilisha.
Wewe uko na 35. Wacha tutaona penye mtafika na yeye. Mimi nitachukua watoto wangu, mtakuwa mnakula hizi mawe zenye ziko nje. Unasikia?
Hebu nijionee.
Gushi, hiyo maneno imeishia hapo. Huyu hakuna mtu, huyu si mtu wa kusikizana na yeye.
Mm.
Huyu amegojea, aanze kunipigia simu, nitumie 50. Sasa hiyo hana pesa maka ya sigara. Huyu. Huyu na yeye ni maskini mwenzake. Tukanyanga makubwa makubwa. Mimi sioni chenye tunafanya na yeye. Watu.
Wewe enda.
Hakuna kesi yenye tunafanya na wewe.
Wewe enda, fikiria.
Kaeni hapo. Hamuna kitu.
Wewe enda.
Oh! Nyinyi ni maskini.
Wewe nini bana wewe?
Nyinyi ni